Naam, mtazamaji, karibu katika Jahara sehemu ya kwanza. Kama nilivyokuahidi hapo mwanzo kwamba tukirejea tutakuwa kwenye Jahara sehemu ya kwanza, na miongoni mwa wageni wangu siku ya leo ni Jacob Mogendi, mkurugenzi mtendaji kutoka Young Lawyers Foundation. Na msingi wa mazungumzo yetu tutazungumzia mkutano wa vijana wa Afrika juu ya mabadiliko ya tabia nchi na nishati, na ashafika studio, na moja kwa moja tu kwa ajili ya mazungumzo yetu tunaweza tukaanza na nikukaribisha tu. Karibu sana Jacob, ikiwa ni mara ya kwanza kufika katika studio zetu. Karibu sana na tuweze kuzungumza kile ambacho tumepanga kuzungumza. Karibu sana.
Asante sana.
Tunazungumzia mkutano wa vijana ambapo unahusisha vijana wa Afrika juu ya mabadiliko ya tabia nchi na nishati.
Ndio.
Kabla ya kutaka kufahamu kwa nini nishati na mabadiliko ya tabia nchi, mkutano huu umepanga kufanyika lini?
Mkutano utafanyika tarehe 6 na tarehe 7 Oktoba.
Oktoba, ambao ni utahusisha wakina nani?
Mkutano utahusisha vijana kutoka nchi mbalimbali za Afrika, ikiwepo Tanzania na nchi zingine za Afrika, Nigeria, Ghana, South Africa na Malawi na nchi zingine nyingi. Mpaka sasa kuna vijana ambao tunategemea kutoka nchi 13, nchi tofauti za Tanzania. Na ni vijana zaidi ya 200 ambao tunategemea kuweza kuwakaribisha na kuwa nao katika mkutano huo.
Yeah. Yeah. Kwa nini mabadiliko ya tabia nchi na nishati?
Mabadiliko ya tabia nchi kwanza ni kitu ambacho sasa hivi kimekuwa kinaathiri sana maisha yetu ya kila siku kama binadamu na maisha ya viumbe vingine, viumbe hai. Na nishati ili tuweze kuendelea, hasa kwa sisi ya nchi ambazo ni nchi za ulimwengu wa tatu, tunahitaji kuwa na nishati safi, lakini nishati ambayo ni nafuu kuweza kuendelea. Kwa hiyo kutokana na malengo ya mapya, malengo ya endelevu ya kimaendeleo ya Umoja wa Mataifa, lengo namba 7 inazungumzia kuhusiana na nishati nafuu na nishati safi. Na lengo namba 13 ni lengo ambalo linahusu masuala ya jitihada za mabadiliko ya tabia nchi. Na sisi tumeona kwamba ni wakati mwafaka sasa kama vijana kuweza kujadili na kuweza kujua si nini fursa yetu, nini nafasi yetu katika kuhakikisha kwamba tunapata kwanza tunaweza kujiengage katika masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia katika nishati. Yeah.
Na kama vijana ambapo mmeona kuangalia masuala ya nishati na mabadiliko ya tabia nchi, tukizungumzia dhana ya mabadiliko ya tabia nchi tunaangalia nini hasa?
Ukizungumzia dhana ya mabadiliko ya tabia nchi, unazungumzia mabadiliko ya unayoona ya hali ya hewa, lakini kwa kipindi kirefu. Kwa mfano sasa hivi tumekuwa kuweza kutabiri kwamba mvua inanyesha lini na inanyesha kwa kiwango gani imekuwa ni tofauti. Kama unaona sasa hivi kunaweza kutokea mafuriko wakati ambao hukutegemea kwamba inaweza kutokea, na unaona vingine inatokea sehemu inatokea ukame mkubwa sana na watu unakuta hamjategemea.
Yeah.
Kwa hiyo haya yote yanapelekea kuonekana kwamba kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yanatokea katika tabia nchi. Na kwa Tanzania kwa mfano, 80% ya watu tunategemea kilimo, hasa kilimo ambacho kinategemea mvua. Sasa pale unapokuwa huna uhakika kwamba mvua itanyesha lini na kwa kiasi gani, ndio maana unakuta sasa tunaona sasa ile uzalishaji unapungua na watu wanapata njaa na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Na kwenye nishati tunaangalia nini?
Na kwenye nishati kama nilivyosema, nishati kwanza, kuna nishati za aina mbili. Kuna nishati kubwa, nishati jadidifu na nishati ambayo sio jadidifu. Na nishati jadidifu ni ile ambayo sasa unaweza ikatumika na kuwa na athari ndogo ama kutokuwa na athari kabisa katika mazingira. Na nishati ambayo sio jadidifu inakuwa na athari kubwa katika mazingira. Lakini katika nchi yoyote ile ama katika sekta yoyote, ili uweze kuendelea unahitaji nishati, hasa nishati ambayo ni ya uhakika. Kwa hiyo kwa Tanzania bahati nzuri tuna vyanzo vingi vya nishati, na serikali tunaona kwamba inafanya jitihada kuweza kuendeleza baadhi ya vyanzo vya nishati.
Yeah.
Kwa mfano sasa hizi tumeshaanza kutumia gesi asilia na tunategemea itaweza kuendelea zaidi, lakini bado tuna Tuna fursa nyingi za nishati ambazo hatujazitumia.
Mm.
Kwa mfano kama umeme wa jua bado haujatumika sana vijijini.
Yeah.
Kwa takwimu ni kwamba Tanzania upatikanaji wa umeme nchi nzima sasa hivi ni 30%, lakini 70% ya upatikanaji huo katika hiyo 30 ni mijini.
Mm.
Vijijini kule hakuna umeme. Kwa hiyo tukisema kwamba labda tulilai zaidi kusema kwamba sasa tunategemea zaidi sasa umeme kwa unakuja kule vijijini kutumia umeme wa TANESCO wa nguzo ambayo haijakonektiwa kwenye grid, inaweza ikachukua muda mrefu.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini kama tukiweza kutumia vyanzo vyote, tunaona kwamba tunatumia mchanganyiko wa nishati kama nishati jua, kuna sehemu kuna upepo, maeneo kama ya Singida tunaweza tukatumia nishati hiyo upepo.
Yeah. Yeah.
Lakini pia tukumbuke kwamba Tanzania kwa takwimu pia zaidi ya 90% ya nishati inayotumika kupikia pamoja na kuchemsha ni nishati ambayo ni ya mkaa pamoja na kuni.
Mm.
Kwa hiyo tunaita biomass. Na pia duniani watu bilioni 3 duniani wanatumia nishati ambayo inatokana na hiyo biomass, ambayo nishati hiyo unasema kwamba mkaa, wanatumia pia pamoja na vinyesi ama mabaki ya wanyama kama nishati.
Mm. Yeah. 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 Mm. Mm.
Lakini katika haya hizi nishati zote mbili, kitu kikubwa hapa tunaangalia ipi nishati safi na ipi nishati ambayo sio safi.
Mm.
Kwa ile nishati kwa mfano ya biomass ambayo ya mkaa sio safi kwa matumizi ya majumbani, ambayo mara nyingi majumbani inatumika sana majumbani.
Yeah. Yeah.
Kwa maana kutokana na takwimu za Shirika la Afya Duniani, zaidi ya watu milioni 2 kwa mwaka Afrika wanakufa kutokana na kuweza kupata kuingia na ile hewa ukaa ambayo inatokana na kupika kutumia hiyo nishati ambayo sio safi.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunaona kwamba kuna haja kwanza kuweza kuwaelimisha vijana na watu wengine, wadau wengine wa maendeleo kujua kwamba tuna nishati zipi na zipi nishati bora, namna gani tunaweza tukaendeleza vyanzo vyetu vya nishati ambavyo tunavyo na kuweza kuimarisha uchumi wetu.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana tumeona kwamba nishati na mabadiliko ya tabia nchi ni vitu vikubwa sana. Labda kitu kingine kidogo kwamba tujue pia kwamba nishati inachangia zaidi ya 60% ya athari ama ya hewa ukaa inatokana na nishati.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndio hiyo tunazungumzia masuala kwa mfano tunapoendesha magari, tunapotumia, tunapofanya burning ya hizi fossil fuels.
Mm. Yeah.
Vyote hivi vinachangia hewa ukaa ambayo sasa mwisho wa siku ni ya zaidi ya 66%. Kwa hiyo tunapozungumzia mabadiliko ya tabia nchi hatuwezi tukaacha nishati, kwa sababu ndio kwanza kitu ambacho kinaongoza katika uchafuzi.
Yeah. Ni vitu ambavyo vinavyo yeah. Yeah.
Ndio.
Nini sasa jitihada za vijana? Maanake nyinyi taasisi yenu inahusiana na vijana, lakini pia mnashirikiana na Green Icon, pia nimeona pale kuna vijana kina Urio.
Ndio. Ndio.
Nini sasa jitihada zenu katika maeneo hayo mawili, kwa maana ya kwamba mabadiliko ya tabia nchi pamoja na nishati?
Kwanza niseme kwamba sisi kwa mfano asasi yetu na asasi ya The Green Icon, sisi tunadili na sana na masuala ya maendeleo endelevu ya milenia katika malengo tofauti tofauti, katika malengo ya milenia 17, katika malengo endelevu ya ulimwengu ya 17.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tunaona kwamba vijana tuna nafasi kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba sisi wenyewe kabla hata kushirikishwa, kwanza wenyewe tunajishirikisha na tunaweza sasa kuweza kuangalia fursa ziko wapi na kuweza kuzitumia.
Yeah.
Sasa uelewa kwa mfano wa haya mambo mawili, mabadiliko ya tabia nchi na nishati, zipi fursa ambazo vijana wanaweza kuzitumia na namna gani wanaweza kufanya, ni kitu ambacho hakipo sana, uelewa ni mdogo.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo sisi tumeona kwamba kwanza ni muhimu wakati tunaandaa mkutano huu kuweza kuwashirikisha ama kuwajengea uwezo wa ndani vijana wa Tanzania.
Mm.
Sasa kwa mfano tumeamua kwa mfano kuwa tunatembea mikoani, tunafanya warsha ambazo zina masuala tu ya nishati na mabadiliko ya tabia nchi.
Mm. Mm.
Tumeshafanya warsha kama hiyo Mwanza.
Mm.
Mwanza tumefanya warsha kama hizo mbili ambapo tumewashirikisha vijana wa vyuoni, vijana ambao wako sekondari na vijana ambao wako nje ya shule.
Yeah.
Lengo letu ni kuweza kuwajengea uwezo Kwanza wao wenyewe kujua hivi vitu, hata kama wanapokuja kwenye mkutano huu wa Afrika, kwa sababu tumezungumza mkutano wa Afrika, anakuja mtu kutoka Ghana, anakuja mtu kutoka Afrika Kusini, anakuja mtu kutoka Kenya na kutoka nchi zingine, unakuta wana uelewa mkubwa sana kuhusu haya mambo.
Eh.
Ili tuweze kubalance, lazima sisi kwanza tujijengee uwezo wenyewe wa ndani, sisi wenyewe tunavyoenda kujadili tunapata maazimio ambayo yako mazuri zaidi.
Eh.
Kwa mkutano tumeshafanya Morogoro, tumefanya pia mkutano kama wa Arusha na Dar es Salaam tumefanya juzi tu Jumanne.
Mm. Uelewa wao ukoje? Mmesema mmezunguka kutoa elimu mbalimbali, mmekutana na vijana na wanafunzi.
Ndio.
Uelewa wao ukoje hasa kwenye masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na nishati?
Kwanza tumefurahi kwa sababu tulianza kufanya mkutano huu mwaka jana, mkutano wa kwanza ambao tuliufanya Young Lawyers Foundation peke yake, lakini mwaka huu tumeamua kupatana na watu watatu, Green Livelihood, The Green Icon pamoja na sisi Young Lawyers Foundation.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Mwaka jana kulikuwa uelewa ulikuwa ni mdogo sana. Tulitembea kwa mfano mkoa kwa mfano Kigoma, tulienda Kigoma, tukaenda Dodoma, tulienda Morogoro, Mara na tulienda Iringa. Uelewa unaonekana ulikuwa sio mkubwa, uelewa ni mdogo.
Mm. Mm.
Na ile sasa mkishaanza kuzungumza nao, ukianza kuelewa sasa ndio unaanza mtu anaanza kuelewa kumbe nishati ni nini, inaweza kunisaidia nini.
Mm.
Kwa mwaka huu tumefurahi sana, labda pia inategemea na mikoa ambayo tumetembelea, kwa sababu ni makubwa ni majiji, kwa mfano hapo tayari, kwa mfano Mwanza, Arusha na Dar es Salaam pamoja na Morogoro.
Mm.
Tumeona kwamba kidogo kuna uelewa. Kwa mfano tulikuwa tunapata ushirikiano mzuri sana kutoka kwa wanafunzi mbalimbali ambao walikuwa wakishiriki, wanaweza kuuliza maswali ambayo unaona kabisa kwamba swali gumu lakini zuri, na hata ile wanavyochangia wanaonyesha kabisa kwamba kwa moyo kwa dhati kabisa wanaelewa.
Mm. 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 Yeah.
Kwa hiyo tumeona kuna mwitikio mkubwa sana na ni kitu ambacho ni kizuri. Lakini kitu kingine pia, mwaka jana tulikuwa na washiriki wasichana wachache sana.
Yeah.
Mkienda unakuta wasichana, unakuta mnaweza mkakuta wasichana mmeenda mkutano mkuta watatu wanne, lakini washiriki wengine unakuta labda 30, 40, 50 ambao wa jinsi nyingine.
Yeah.
Lakini mwaka huu imekuwa tofauti, unakuta wasichana ni wengi zaidi kuliko hata wavulana. Kwa hiyo tumefurahi kuona kwamba kuna mabadiliko yote ukiangalia katika jinsia, kwa maana jinsia jinsi inavyo participate kwenye haya masuala, lakini pia kwa maana tu ya ule uelewa pia unaongezeka.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo.
Yeah.